And as you can see, tuko na Obidan leo hapa, tuko tupiga story naye ndo atuambie akoje. Obidan, how are you?
Mko poa sana, mko aje nyinyi?
Fiti.
Haina kaa katikati ya mademu wawili na bado nasikia baridi.
Ah, jamani.
Ai, hapana, hapana, hapana jameni.
Ah, wewe unatuaibisha. Utafeel aje baridi na tuko hapa?
Hey, hey. Nimegundua pia mademu napenda mic zinakaa rungu. Nikiangalia hizi sijui mlitoa wapi idea hizi mic zinakaa ka miti miti hapa. Yaani
Talking of miti miti, rumors has it that wewe ndo unapiga shosho miti, wewe ndo Ben 10 wa shosho. Can you clarify on that?
Of course Shosho anapenda miti. Anapenda kuchemusha hii chai ya mwarobaini, anachemusha arrowroots, anachemusha mizizi. Ni mtu anapenda miti sana. Pia anapenda kula nyama miti.
Hizo za ndani umejulia wapi?
Shosho of course pia ni mtu nimekaa naye sana na ukiangalia pia diet yake ni mtu ambaye pia anani-inspire sana. Actually ukicompare kudate hawa sasa kusema ni wasichana hawa nowadays ama Generation Z, but hawa mashosho pia ni mademu wa kitambo tu, ni mademu wa zamani. Ni vile kuna demu alizaliwa 2008, kuna demu alizaliwa last year, kuna demu alizaliwa jana. So shosho alizaliwa tu 1940s, unaona? Bado time alikuwa demu. So hakunanga mtu unasema tu ni shosho, ati so ni dem, dem ni dem tu. Unaona? But for us tulisema hii ni msimu wa baridi na shosho deserves to be loved. Anafaa pia apatiwe joto. Unajua pia pneumonia pia inamaliza watu. Na sasa si poa akufe pia na baridi pale. Ndio maana tuko pale ku make sure pia tunampatia warm hugs and tight hugs. Yes.
So kwa ukweli wewe ndo Ben 10.
Najua uliitwa Ben 10 kwa mtu ambaye ni milionea. Najua ningeitwa Ben 10 wa mama mtu.
Shosho ni milionea jamani.
Ni milionea sasa hivi. Najua wewe uitwe Ben 10 lakini mimi huwa na swim, naenda swimming pool ya maji ya Dasani. Tuna flash choo na maji moto. Yaani maisha imekubali. Maisha imebadilika.
Okay, Obidan, tumekuona pale umefanyishwa interview na Tumbili na habari za hivi karibuni zenye zimetufikia sisi kama wanamedia inasema ya kwamba pindi vile tu ulienda kwa ule shosho, mambo ilibadilika mpaka imekuwa mpaka mumenunua gari na shosho. Unaweza clarify?
Ningesema maybe mambo ya gari tuachie watu wa magari, lakini si uongo. Gari ililetwa na flood. Ni flood ilileta ile gari. So ni gari iko pia. Na pia mimi pia nilikuwa na maisha poa before shosho. Nilikuwa natumia iPhone, nilikuwa na demu mzungu. Nilikuwa naishi Kilimani. Sasa si shosho amenibadilishia maisha sasa hivi. Unaona? So ni gari pia iko na wale watu ambao mnafanya accountability. Sasa mseme pesa ngapi mbaki kwa account. Unaona ile gari? Inakaa kwa pesa ngapi? Ama hujui mambo ya magari. Tumesema mambo ya magari, achia watu wa magari. So gari iko, so wale watu wa accountability mpige hesabu mjue sana pesa ngapi imebaki kwa account.
Talking of gari, Baba T currently anatembea na Mercedes Benz na rumors as it that alinunua na pesa ya mchango. Pengine wewe kama Obidan uko na yepi ya kusema?
Mimi hapo sina mambo ya kusema kwa mimi mwenyewe sijawahi iona. Na pia alikuwa na maisha yake pia, kuna vile pia amejipanga. Si pia anafanya kazi pia, ni mtu ni paparazzi pia. Si unajua business camera inalipa sana. Sasa nyinyi mmekuja na magari zenyu hapo. Kamera inalipa sana. So ni pesa alitoa kubai. Watu wamekuwa wakisema that maisha yamebadilika wakati matanga, wafuta mazishi. Ni God tu, tunasema ni God. Unaona, so kama maisha yake pia ilibadilika, ni mimi na wish all the best tu. Unajua pia tumegundua hii fight ni against poverty. Ukipata mahali pia unaweza lamba sukari, unalamba sukari. Ukipata mahali unaweza chuna mboga, unachuna mboga. Ukipata mahali unaweza kamua ng'ombe, unakamua ng'ombe. Unaona? We are fighting poverty. Yeah.
So
Okay, ripoti ambazo zinatufikia hivi sasa inasemekana ulipoenda pale kwa Shush, mlikuwa mmeenda kuongelelea ile kesi ya late Brian Chira, lakini wewe ulienda pale na after kwenda pale ukarecord Shush.
Yeah. Yeah.
So watu wanasema ilikuwa makosa sana kurecord Shush. Wewe kama wewe unaweza sema aje?
Shosho, mimi si ati nilimrecord place yoyote. Actually what happened about maybe niwapeleke nyuma kidogo. Chira aliposhikwa, mimi ndo nilikuwa in charge kwa hiyo kesi yake. Na I was among the first people ambao nilichair the awareness Chira ameshikwa. Tukaenda Wilson, tukaenda JKIA, tukashughulika madawa zake, hakuwa na dawa zake za kumeza, tukapeleka nini na nini, ikafika siku ya kotini. And you guys pia hapa I believe pia watu wengi wa media mlikuwa hapo. The same same face ambazo mnaziona pale online zikichangisha ama zikitry kumsaidia.
Hawa watu hamkuweza kuona pia Chira alikuwa na shida. Sio wakati tulitembea na yeye, na mimi hata nashukuru sana at least nilipata chance pia ya kukaa na yeye, kuinteract na yeye, na nilikuwa na Chira at his lowest moment. Unaona? Hiyo akiwa pale kwa jela kulia nini, amesema amerekebisha. Hizo ni video niko nazo babaka pia hata sizipostia watu because ilikuwa very emotional. So Chira ili happen that after kwenda kotini nikakuwa next of kin kwa ile kesi yake, mimi nilisign because alisema yeye hana familia. Hiyo time alikuwa anasema yeye ni orphan na hakutaka pia kuinvolve shosho because alikuwa na maybe akiambia shosho ameshikwa atapata ule mama stress. Unaona? So Chira akasema that actually the family walijua like after ashatoka. Unaona? So kwenda pale tukashughulika. So every court session I had to make sure that ameenda. Kwa unajua Chira pia alikuwa mtu wa kikombe kidogo. So ungekuta maybe sometimes alikuwa anachelewa, mimi ndo napigiwa simu ni aje, mbona huyu msee hajakuja leo nini na nini? Because ukiwa next of kin kwa kesi ya mtu, huyu mtu akitoroka unakuja kufungwa ama unashikwa. Unaona? So during that moment he had mentioned about Shosho iko Kiambu huko nini na nini, tunataka kuenda and we keep on postponing postponing, but ni mtu ambaye pia alikuwa ana protect familia yake sana. And that's why pia Shosho amekasirika sana kwa ajili ya yule ambaye alielezwa zile za ndani za familia yao amekuja kuzitoa nje.
Vibaya.
Unaona? So what really happened about na historia yetu ya Shosho? Shosho kilimkasirisha ni hakukuwa na transparency, na Shosho alikuwa intimidated, na Shosho pia walikuwa wanamzungusha sana. Unaona? So kitu happen na historia zote hata za pesa. Ukiangalia kitu ya kwanza, hii ni ile mazishi ambayo haina committee. Kitu ya pili pia, familia ilikuwa na budget almost 300,000. Budget ikaenda hadi 1.7. If the family was comfortable even doing a burial at 200 ama 300,000, why do we have to go and spend 1 point? Oh, shenda mazishi ya 1.7 million. Unaona? Juu pale kitu inakuanga maana sana kwa mazishi ni sanduku na shimo. Shimo nao ni shimo ambayo hailipiwi. Tayari shimo ilikuwa. Kukula kwa mazishi si lazima. Nilisikia wengine wanasema wewe mazishi ati ilikuwa na mchele kidogo. Oh, nilinyimwa salad kwa mazishi. Oh, sijui ati nilipatiwa mkia ya ng'ombe. Oh, mwingine ati nilipata makucha ya mtu kwa omena kwa mazishi. Surely mazishi hata watu wastahili kuenda kukula. Unaona? Sasa hizo vitu kama hizo ni baadhi ambazo zilikuwa kama extras. Angalia pia mahali ambapo pia najua pesa vile iliibiwa kwa hii mazishi ni through suppliers. Ukiangalia wale ambao walipatiwa kazi ya kusupply ni marafiki wa organizer. Unaona? Na mimi sitawadanganya, niko na budget ya mazishi. Kitu ya kwanza ukiangalia kama photography, videography na live streaming walikuwa wamelipisha 185,000. Wewe kwani hiyo ni picha gani? Hizo ni picha ama watu walikuwa wanachorwa? Unaona? How can you spend like more than 180? Aya, live streaming yukufanya. The only person ambaye alifanya live streaming ilikuwa YouTube ya ule demu kama anaitwa nani? Trudy. Trudy ndo alifanya live streaming. Hawa wengine walichukua pesa na hawaku deliver. Saizi ukienda hata Trudy ndo angelipiwa pesa bedhe. Angepata kama ni 1500 aseme nyewe ulijaribu ukafanya live streaming. Ukiangalia kama pale saizi ukienda saizi kwa Shosho hakuna hata album ya picha moja ya mazishi. Shosho hana hata CD. Zile sisi condom, hana ile cassette ama hata flash ama hard disk amekiwa ati hii sasa ndo video ya hiyo vitu zimepostiwa kwa YouTube ya mtu mwingine.
Compact disc.
Unaona? So ukiangalia mtu kama hiyo, vitu kama hizo zinafaa kueleza yenyewe uone vitu kama hizo. Juu kama tungesema tumecollect only even 300,000 bado mazishi ingefanyika. So kitu ambayo ilikuwa na shida ni pesa ya mazishi ilikuwa ishatolewa. Unaona? 850,000 kulikuwa na sponsor hii mazishi. So the only concern ilikuwa ni Shosho bado anakuja kuambia kwa ile pesa watu wameweza kumchangia ya shamba, ati bado anafaa atoe pesa hapo akuje tena alipe madeni. Madeni gani hizo? Unaona? Na mtu ambaye alikuwa anazunguka na Shosho ni hiyo anaitwa Wanjiku. Wanjiku ndo alikuwa na Shosho kwa bank, wana withdraw hizo pesa. Sometimes maybe she might take extra money, vitu kama kuna complaint mingi sana, hakuwa na transparency. Na Wanjiku mwenyewe si hatumjui watu wa TikTok ama community mjui. Unaona? So unakuta hata maybe vitu zingine hata Shosho, unakuta hata Shosho ana shida hata na Baba T. Unaona? Because most of the time mtu ambaye alikuwa anazunguka na Shosho ni huyu Wanjiku. Unaona? Yeye alikuwa anazunguka na Shosho na the same same way Baba T alitoa hizo phone records za akiongea na Shosho. Pia tunataka pia phone records za in the last accountability ningetaka from Baba T atoe the same same conversation za hizo voice recordings za Wanjiku, conversation ya Wanjiku na Shosho.
Tusikie walikuwa wanaongea nini na Shosho. Unajua pia Shosho pia alikuja akasema kweli alikuwa anakanda watu, akasema Shosho ako very ungrateful. Hapana, hapana. Ule ni mtu ambaye amekula chumvi. Ule ni mtu ambaye kuna heshima zake na ameokoka, hadanganyi, na she's a very nice woman, she will go to heaven. So Shosho mwenyewe ana shida hata na Baba T.
Kidogo tu nikukate, Obidan.
Yeah.
Umesema huyo mwenye alikuwa close yani mwenye alikuwa karibu sana na Shosh ni Wanjiku. Tumeona video ingine pale kwa TikTok, Shosho akilia akisema baba ya T, sorry, baba sijui
Baba T na Mama T. Watati.
wanamthreaten.
Yeah.
Is she the same Mama T?
Mama T tunajua alifariki na pole sana. Najua alifariki. But sasa Mama T pia ni ule, unajua saizi ni kama tuseme wewe maybe ukuje uolewe mara ya sita ama mara ya saba. Watoto ambao utakuwa nao saa hizo watakuita mama kwa jina ya heshima. Shosho hakuwa anaongelea yule mama ambaye amefariki. Na Shosho pia si wazimu, apigie marehemu simu. Kwa hiyo Shosho anaongea na marehemu. Shosho haongei na marehemu. Unaona? So watu waache kusema ati Shosho ati alikuwa anatukana tu yule mama ambaye amefariki. Hapana, hapana. Shosho anajua kitu ambacho anamaanisha. Na kama tunataka bado mambo na accountability, very simple accountability. Watoe phone recordings za Wanjiku na Shosho msikie. Because they know most of the time ndo alikuwa anafanya hizo vitu. Wakienda kuzunguka mahali, wakienda kuchukua, na watu hawajui that she was the one who was almost running the errands. Unaona? So sometimes pia ni maybe Shosho anajua ule ni mama ambaye pia ni mzee. Shosho hawezi kuwa anafanya waxing alafu anapigiwa simu, wewe kuja ulipe watu wa basi. Shosho yuko pale maybe anajikuna kuna mgongo anapigiwa, kuna sijui watu, kuna mtu wa mchele anasema vijiko zake zilipotea, lipa. You see, vitu kama hizo ni me I really appreciate wale ambao wali organize na waka play their part, but a good dancer know when to leave the stage. Mazishi yote inafanyikanga aje? Na baadhi ya watu pia wanafaa wajue, anyone ambaye angechangishia Chira ange make that money even more. Na watu walichanga juu ya Chira. Hata kama shosho yake ndo angekuwa na run hiyo kitu, kazini yake, guka yake, marafiki wake, anybody, watu wangesaidia bado, unaona? So ni we really appreciate wale ambao walisaidia pia, hata kama ulifanya part yako, but hii story na mazishi inakuanga ni aje? Ita familia, form a committee, waambie familia ni aje, on our end we have been able to collect like 1 million. This 1 million chukueni, chukueni mjipange. Ama nyinyi hamjaifiwa na watu. Mazishi inakuanga hivyo, ni collect that money, ita familia waambie ni aje, this is our breakdown. We want to spend like this 300 ama 5 on this and this and familia wote wa agree. You see, like hata ukisikiza the phone calls ambazo Shosho alikuwa anaongea na sawa sawa, ilikuwa ni walianza misunderstanding kitambo sana. Hawakukosana since time nileta Shosho kwa platform akuja kujieleza. Ulikuwa unasikia mara Shosho anapigiwa simu, tuta freeze hizi pesa, or this is a public. Unapiga yule Shosho kwanza kuambia watu wamchangie. No. Shosho kuja ambia watu that mimi nateseka, mimi ni maskini. Ni watu walikuja na hiyo idea. Unaona? The other thing pia ni hata kama ni is a public fund. Shosho yeye kitu alikosana na hao watu ni Shosho alisimama kidete na akasema hapana, she wants transparency in these transactions. Mbona anapigiwa pigiwa simu kila time atakuja ulipe hii deni, oh lipa lipa hii lipa hii, unaona? Na yeye mwenyewe hakuambiwa, you know what, tunataka tuende to spend this money on this. Kama kulikuwa na transparency, wangeita familia waambie ni aje, we have collected this money on your behalf. Now tungependa hii kama ni hii 800 tutumie kwa mazishi, hii ingine pia mjipange kivyenu. Unaona? So kitu yenye pia watu walikuja wakashangaa bado pia ni Shosho place alipata shamba, alipata shamba ambayo iko na nyumba. Na hiyo shamba ambayo iko na nyumba ilikuwa amebuy 3.5. Akaambiwa sasa that Shosho, you know what? You have to do renovation ya 5 million.
Mulika shati, mulika uso.
Hata kama si hatujachimba, hata watu ambao maybe mmechimba choo kwenye project ndogo ndogo, mmetengeneza kisiagi, mmeunda vitu kama hata zizi la ng'ombe, unakuta how can you spend 5 million on kufanya renovation ya nyumba ya ambayo ni 2 rooms? Unaona sasa maswali kama hizo pia hata make sense. So the good thing ni Shosho pia bado there is still life after death ama after burial. Na yeye ni ajenge mansion alafu akuje aanze kula nyasi. Unaona? So ni yeye pia kuna familia na by the family hawakuwa involved kwa vitu mingi sana. Unakuta most of the decision making ambazo zilikuwa zinafanyika, ulikuwa unakuta ni yeye familia tu, hao wanakuja with their own suggestion. Tukikuja hapo online tunaambiwa familia imesema, familia imekataa, na hiyo familia yenyewe kumbe hata haikuwa inajua what was going on. Story na pesa. Pesa nazo zilikuwa transferred kwa bank ya Shosho. But what happened ni Shosho sie ndo ambaye alikuwa anafanya, ana withdraw ama anafanya budgeting.
Unaona? So ndo alikuwa ananiambia leo tuna tukatoa 50K, leo tuna tukatoa 100K. Unakuta unatoa pesa hata hujui unaenda kufanya nini. Unaona? So hivyo ndo Shosho pia alisema kuwa na transparency. Unaona? There's no utasema umenichangia pesa, umenisaidia maybe Obidan nenda utibu gonorrhea. Unaona? Tena uanze kuniambia leo sijui ndio meza Piriton ya 5 bob, nataka ndo umeza sijui aspirin ya 15 bob. Hapo ndo wakati wenye hao watu walifanya makosa kubwa sana, wangaachie familia, hand over everything. Shosho mwenyewe pia akikuja hata online hakutukana mtu yoyote. Shosho actually ndo akuja sasa hata ajieleze ni alisema Obidan ni aje, mimi ningetaka kurudishia Wakenya shukrani wale ambao walinisupport. Na bado nauliza Wakenya pia, mbona mliniachia madeni ambazo naambiwa nilipe na mimi sielezewi? Akitaka akijaribu kueleza aelezewi deni za nini? Because of one mistake hakukuwa involved in budgeting ama committee hand, hata siko huyo jamaa hand over everything to her. Unaona? Shosho pia saizi she is still mourning, na wale ambao walisimama na Shosho, Shosho pia yeye naweza sema wote maybe pia wako right ama wako wrong, but mimi ningesema mimi nasimama na Shosho sana, na Shosho ni mtu ambaye pia hana maneno na watu. Shosho pia angekuwa na maneno angekuja ametukana na watu. Yeye alitaka tu kuambia Wakenya ukweli what was happening, because they really tried to talk behind this tent na mambo yakufanyika vile alikuwa anapenda. Sasa Shosho akakuja akaamua hapana, acha mimi niambie tu Wakenya ukweli, mniachie madeni. Unaona? Madeni zile ina wewe yenyewe, yeye anakuja anaambiwa like lipa hapa, lipa hii, na ile shida ilikuwa ile deni za kutoka wapi. Sasa mimi ningependa kuambia wale ambao mlitukana Shosho amewasamehe na amewaombea na nawapenda sana, na one day watakuja kujua ukweli.
Okay, so far Baba T alisema ataweza kufreeze zile pesa.
Yeah.
Pengine Shosho amefikia wapi na mambo ya nyumba, mambo ya pesa na vitu?
Ah, ule hawezi freeze ile pesa, hawezi. Freeze pesa sisi kama tunaweka tu maybe tutaweka sati Coca-Cola kwa fridge kwa baridi, sasa tu imekuwa freeze. Hiyo nao ni ngumu sana. Ile pesa kwanza si yake na hana authority. Na ni bank gani utapatia mtu authority ya kwenda kufreeze pesa in a personal account? And how do you dare kuambia Shosho tuta freeze hizo pesa na pesa ni zake? Watu walikuwa wanatumia jina Shosho kuchangisha, oh Shosho Chira anataka nyumba, oh tusaidie Shosho Chira. Even Shosho about that, tumesikia Chira kwa na baba yake, tumesikia oh maybe other kids pia si total orphan. Unajua kwa culture ya Kikuyu ule mtoto ambaye amelelewa bila baba anasema ni yatima. That's why unakuta mwanaume anaitwa Dennis Muthoni, mwingine anaitwa James Wanjiru, mwingine anaitwa maybe Peter Wangoi. Unaona, mwingine maybe anaitwa kama maybe tuseme Obidan Fatuma Wanjiku, mwingine anaitwa Ngunjiri.
Hajui.
Unaona, so unakuta in Kikuyu culture ukirealize hawa watu wenye wanaume ambao wamelelewa bila baba, either alifariki ama bado wako na saidi, anachukua jina ya upande wa mama. Unaona? So Chira yeye baba yake alimwacha akiwa I think sijui 3 months old. Yeye mwenyewe hajawahi meet. And that's why Chira mwenyewe hajawahi kuja hapo online anaambia watu, you know what? I have a dad. Unaona? Yeye mwenyewe yeye alikuwa anasema yeye ni yatima because mama yake alifariki, ni kweli. Mama yake alifariki Chira I think 28 ama Chira alikuwa 8 years old. That's when alipoteza mama yake. Then pia from the other side kama Ian mama yake pia alifariki. So kuna ule mwingine pia Chira kadogo pia wazazi wake pia walifariki. Unaona? So Shosho mwenyewe hakupatiwa time ya kuja kueleza kuhusu familia yake. Na yule ambaye alieleza hizo za ndani alikuja akatumia kama defensive mechanism. Shosho kuuliza mbona na tupigiwe simu nilipe deni ambayo sijui, unakuja kusema Shosho hata bwana yake yako hata alitaka abaiwe suti kwa matanga. Shosho anakuja kuuliza mbona unasema uta freeze account yangu, unakuja kutuambia hata baba Chira aliattend matanga. You see that kind of answer is only for wale watu ambao hawataki kufikiria. Kwa wale wengine wanafikiria kama kuku, but mimi naambia watu kweli ni what happens ni walitransfer pesa kwa account, but they were the one who were controlling that money. Unaona? So Shosho mwenyewe hana shida. Sasa the good thing she's very happy. Hata amenona na amesema niwasalamie sana.
Nyumba alinunua.
Alibuy shamba iko na nyumba. Sasa anafanya renovation and very soon pia tutawalika mkuje tufungue nyumba ya Shosho. Yeye anapenda kila mtu na tumesema pia hata ikiwezekana pia anataka hata afungue YouTube ama aanze kufanya pia kazi za news. Unaona? Shosho ni mtu ambaye pia anapenda media sana. Unaona? Ni ile pia hata ndoto yake alikuwa anataka kuwa journalist. Unaona? So but najua bado it's never too late. Na hiyo ndoto bado si mbali. Unaona? Bado there is still time. Time is still on our side. Anaweza kujaamua pia kwa YouTuber kwetu. By the way, yule mama ni mfunny sana, she's a very lovable woman. Na I wish watu wangejua the other side of Shosho. So Shosho mwenyewe ni alisema wale ambao wanataka kuongea kuhusu familia yake ni sawa, and yeye mwenyewe hana shida na mtu yoyote. So ni tuzidi kumwombea, tuzidi kumpenda. Sasa pia Shosho tumebaki kwake ni now she wants justice for Chira.
Because kumekuwa na so many questions about justice for nini iliua Chira ama Chira alifariki aje. Shosho mwenyewe pia amekuwa akisikiza story, mara sijui kuna story ya 22 million, mara sijui Chira alikuwa sijui ya model huko afanye modeling pale Lebanon, mara sijui manager nini na nini. So tukasema ni aje, we need justice for Chira. Justice for Chira ni it's a movement right now, na Chira Clan wamesema right now that we want to go and look for justice. Na hii justice ishaanza. So far hatungeweza kufanya any progress because of death certificate, but nimeshughulika kutoka juzi. So tukipata death certificate yake ndo tutaweza kupeleka hiyo, tutaandika appeal letter tuattach hapo, tupeleke pale kama DCI kesi ianze ichunguzwe. Mimi naambia watu justice inamaanisha aje? Hata kama Chira ni kweli alipata accident, ni tuambiwe the scenarios na tutakubali. Tupatiwe from step 1, alikuwa hapa, hii ndio ilimgonga, hii ndio CCTV ya lori, tutakubali. Watu wengi pia, wengi sana wanasema Chira kwamba haikuwa ajali. Watu wengi wamesema bila mambo na ajali, hapana, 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 ajali tumekataa ajali, Chira ni kama aliuawa. So pia kila mtu yuko na opinion yake, na tukasema ndio kila mtu akuwe satisfied, at least we do this case for once and for all, tuachie DCI kazi yao. Unaona? So wale eyewitness wote ambao walitajwa wakasikika pia very soon watakuwa wanaitwa pale hivyo DCI. Wakuja waseme wewe uliona marehemu masaa fulani na fulani, at least wakicompile all those information tutaweza kujua Chira alifarikiaje. Another key thing kujua Chira alifarikiaje ni simu yake. Simu yake ikienda pale forensic lab, I hope simu bado haijapotea. Juu pia kumekuwa na story na simu, mara simu imepotea, mara line imepotea pia. But hiyo simu pia kuna maneno mengi sana. Kwa Chira pia alikuwa TikToker na she had a lot of, alikuwa na a lot of money on TikTok. So hiyo pesa nataka tujue kama pesa nani aliwithdraw hiyo pesa. Chira hiyo siku ndo afariki, alikuwa amepigia nani simu ama nani alimpigia simu? Watu wengi wanasema mara sijui hiyo simu ya Chira ndio ililipa mtu ambaye alimuua. Unajua vitu kama hizo pia sipo tena kuharibia watu wengine jina. So ndio hii kitu, hii kesi ndio iclear kila mtu. Simu yake lazima ifanywe uchunguzi tujue mara mwisho alipigia nani simu. Then nakumbuka pia nilienda pale penye Chira alikuwa amekaa that night hiyo club, na niliongea na some few people ambao waliweza kumuona. Kama yule waitress ambaye aliweza kumuuzia drink zake. I saw the code and the text, alilipa saa ngapi, alilipa pesa fulani ngapi, unaona? Yule bouncer ambaye alimtoa nje nilimuona, wale watu wa pikipiki ambao pia walimuona hapo nje, mpaka ile story yenye sasa Chira akakuja akapatiwa lift na mademu wawili. That was the last time alionekana to that first club. So wale marafiki wa Chira ambao mlikuwa naye kwa hiyo club, ni sisi hatuna shida na nyinyi, but ingekuwa poa pia kama maybe hamna kitu ya kuficha, mngekuja mtuambie ukweli ya kwamba nilikuwa na Chira at this moment and at this time. Unaona? Wale mademu ambao mlipata Chira lift, mngesema nyewe mimi nilitoa Chira from that club na nikamfikisha place fulani nikamwachilia. Watu wengi wamesema kwamba ni kama Chira alisukumwa kwa gari ambayo inasonga. So no, to avoid all this speculation, tafadhali mjitokeze mkuje to solve this story for once and for all.
Obidan, niko na some two questions hapa.
Yeah. Yeah.
Why do you think hii story ya Chira, why do you think friends of Chira ambao wakina Tizian, wakina nani, they've ran away from this story instead of helping you guys to get justice for Chira?
Yeah. Hawa kwa marafiki wa Chira hao. That's the simplest answer. Hawakuwa marafiki wake. Wangekuwa marafiki wake wangeshughulika, hata wangekuwa the first people to defend Shosho. Hata kama walifeel Shosho kwanza wamefanya makosa wangemdefend. The other second thing ni wasipige pia vita wale ambao pia wanataka kuchunguza justice for Chira. Unaona? The best thing they can do ni they can just choose silence, but so pia sisi imekuwa, mimi even nimetry kumove na vitu zangu, but imekuwa very hard because kila mtu bidaan justice for Chira, justice for Chira. Hata hizi nikiingia hizi live comment mingi kesi Chira imefikia wapi, unaona? So mimi nimesema I want to do my part. I'll not be doing this investigation online. Vitu zinafaa zianze kwa ground. Unaona? Na from next week pia ndawaita, tutakuwa pale DCI na tutakuwa tumelaunch officially justice for Chira.
Na ukiangalia pia Shosho ya Chira aliongelea story ya kuna vile aliongea kitu pale Instagram kuhusu Baba T. Akasema anaingilia familia yake sana, mambo ya familia yake sana akiongea kwa mtandao. Do you think Baba T should go and apologize to Shosh?
Angekuwa yeye, mimi ningekuwa yeye, ningeenda ningekimbia niombe msamaha ule mama. She's a prayer warrior na ni mtu ambaye pia amepitia mambo mengi sana kwa hii dunia.
Baadaye ameamua.
Ni mtu ambaye aliachwa na bwana yake, amepoteza wasichana wake wawili, amelea watoto ambao wazazi wake pia wamefariki, amepoteza one of the favorite grandson. Ile mtu angempigia simu amtafuta amwambie ni aje tulikuwa na wewe tukafanya hivi, but hapa ndo tulikosania, the solve. Unaona? Ukiangalia hata mambo, ukisikiza mambo yao pia ni hawa watu walikosana kitambo sana.
Walikuwa na misunderstanding kitambo sana because maybe Shosho alifeel like, ah, wewe pia una overstay sasa. And you guys unajua tabia wa Shosho. Mashosho wataki kupangiwa vitu. Wewe mpe 1000 bob yake ajipange. Akiamua hata leo mtakula sukuma imeparara bila mafuta ni sawa. Akiamua leo maybe mtapika mboga na mafuta ya ng'ombe ni sawa. So ni yeye pia Shosho alifeel so much disrespected wakati wenyewe mimi nakueleza zile zangu za ndani alafu nakuja kutumia kunianika na huko nje. Unaona? So mimi naweza ambia tu yeye akitaka poa tafuta ule mama, it is never too late, waongee.
Ongea tu na yeye.
Tafuta ule shosho, unajua penye yako, enda kama penye yako mwambie pole nilifanya hivi na hivi, msameane tu.
Okay, Baba T, ah, sorry. Obidan Dela, tukimalizia,
Yeah. Yeah.
Kuchoka.
tuliona pale kwamba kuna Baba T alikuwa anasema kutakuwa na Thanksgiving.
Ah.
Hiyo Thanksgiving iko ama bado alisimamisha? Na ilikuwa ya kucelebrate what?
Unajua hata shosho mwenyewe uzuri ni shosho wakati alikuja kwa platform yangu nikampatia platform, all these questions Wakenya ndo walikuwa wanauliza. Mimi I only give her platform ya kujieleza, na pale comment section they are the one who are asking these questions na the guest ambao walikuwa pale. Na shosho akaulizwa Thanksgiving nani alipanga, akasema uwe si mimi nilikuwa napanga hiyo maneno. Yeye alikuwa anaambiwa aweke akakataa. Unaona? Shosho mwenyewe kupanga mambo na Thanksgiving. Unaona? Yeye atatoa pia idea ya Thanksgiving pia. Anakuja kushukuru nini? Anakuja kushukuru namba za followers ambazo tumeongeza. Anakuja kushukuru juu ya amepata vitu mpya. Shosho hata vitu kaza hazikuwa. Mambo hata na keki, keki pia alikuja akastukia that keki inakatwa kwa mazishi. Unaona? Mimi sijaona mazishi ambayo watu wanakula keki. Unaona?
Do you think walikosea hapo?
Sana sana sana. Unajua ile pictures kama you see that you are trying to celebrate even if kulikuwa na ile theory ati Chira alikuwa ati ndo alizikwa na ile gown, alikuwa anafaa graduate, oh ati yule mtu ambaye alikuwa anataka kumsponsor graduate ameleta hii keki. Hapana. Vitu kama hiyo hata maybe hata wangefanyia off the camera. Juu saizi watu wanapiga shosho vita na vitu ambazo hata hajui. Shosho alikuwa anaambiwa fanya hivi, kojoa saizi, anakojoa saizi. Shosho oga saizi, anaoga saizi. Unaona pia hiyo time pia ni mtu ambaye pia alikuwa confused. Unaona?
Mambo na keki, nani alikuwa na hii idea?
Ililetwa na yule ambaye alireceive. Alifanya makosa sana hata kukubali hata keki kulwe usiku. Hata kama wangekula hata nje. Unajua sasa saizi ataambiwa huyu ni sponsor wa keki, amefanya hii, amefanya hii, hapana. Wange protect that family.
Your parting shot.
So mimi nikimaliza naambia watu justice for Chira is still on.
Tafuta mbwembwe wewe.
Na for once and for all, we want to know nini iliua Chira. Kama ni accident tunakubali tukipatiwa correct details. Kama pia alikufa otherwise, tunaambia watu every life matter. Na pia deaths wako na right yao. That's why saizi ukikuja uue mtu, huyu mtu amekufa, utasema sisi umemuua, hakuna kesi na mtu ambaye amefariki, utapelekwa jela. Unaona? So ni we are not we want to say that we'll be no longer losing our kids, our brothers, our sisters in a way that we don't understand. So wale wa Chira clan, uchunguzi utafanyika na hii ni kazi itakuwa ni kazi ya DCI. So my only work itakuwa kuja kuambia watu ni aje kesi imefikia hapa na hapa, these are the updates. Unaona? So maybe nikimalizia pia tunaenda Nakuru hii Sunday. Wale mko Nakuru tunakuja Nakuru pale Women Prison. Itakuwa ni Mother's Day na through my friends tuko na this foundation inaitwa Fun and Love, whereby what tunaendanga children's home every single month. Tuna celebrate birthday za watu hii, kama maybe like next Sunday we'll be doing like May babies. Then we do mentorship, tunawapikia machapati, tunawapelekea donations, nguo, so pia entertainment, pia wale ambao wako na talent pia wao wanakuja wana participate. Tunafanya vitu kama tree planting. So every single once in a month huwa tunafanya hiyo mambo na Fun and Love, na huwa tuna visit different counties. So ukitaka kuja hii Nakuru tunakuja pale place inaitwa Arap Moi Children's Home, iko pale Westside Mall, nyuma Westside Mall. From Nakuru tutaenda I think Kisumu next month pia. So follow at Obidandela on Instagram, TikTok Obidandela, YouTube at Obidandela, and for anything uni DM tu. Wale ambao pia mko area za Embakasi Fedha, niko na barber shop ya Obidandela Barber Shop and Beauty Spa. Tunafanya vitu kama nails, tunanyoa watu pia pale, iko pale Fedha Church Road karibu na Sabaki House. Then pia tunafanya enrollment ya darasa kama unataka kujifundisha mambo na makucha, kama unataka kujifundisha mambo na kuwa shampoo girl, kunyoa, any beauty service that you want to learn, dreadlocks, tunafanya at a very affordable fee. Na kama pia unajua yatima yoyote ambayo iko Nairobi, mtu alifika form 4 na ana any skill angetaka kujifundisha mambo na any beauty services, nilisema nitafundisha watu watano mambo na beauty services. Kama ni kuunda makucha, kunyoa, dreadlocks, massage, nafundisha mayatima watano at least toka hapo waweze kujitafutia unga.
Thank you so much.
Yeah, asanteni sana.
Alright, guys, thank you for watching. See you in the next video. Bye.